Mimi binafsi pamoja na wanapamba wote kwamba hii ni tukio la kwanza kabisa kufanyika jijini Mwanza na ni tukio la kwanza la timu ya Pamba, na Pamba Day hii ni Pamba Day ya kwanza. Nafikiri ina mwitikio mkubwa na ni siku ya kufurahia hiyo siku hiyo ya Pamba Day. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba wanapamba watakuwa na furaha siku ya leo, na nichukue nafasi hii kumpongeza mlezi wa timu yetu Mheshimiwa Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, pamoja na bodi ya wakurugenzi wa timu ya Pamba ikiongozwa na Mstahiki Meya pamoja na management ya timu ya Pamba chini ya Biku Kotecha. Wamefanya kazi kubwa sana na hakika leo ni siku ya furaha na siku kubwa kabisa ya timu ya Pamba.
Pamba ikiwa championship ni tukio gani kwako wewe ambalo hutalisahau na mpaka sasa hivi kuja kufika kwa siku ya leo? Tukio gani ambalo unalikumbuka mara kadhaa wewe?
Kuna matukio mawili. Tukio la kwanza ilikuwa ni mechi ya Pamba na Mbeya Kwanza. Ni mechi ambayo tulikuwa tukihitaji matokeo, lakini kwa bahati mbaya sana tukapata sare. Lakini pia siku hiyo dakika ya 90 tulikosa penati. Ilipigwa penati ile na Isangoa na penati ile iliota mbawa au ilipaa. Lakini pia mechi ya TMA ilikuwa ni mechi moja ngumu sana na tulifanikiwa kuweza kushinda. Nakumbuka mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya mashindano kwa msimu jana, na tumeweza kufanyikisha kupanda timu ikawa imerejea ligi kuu baada ya miaka 23. Lakini kazi kubwa imefanywa na management pamoja na bodi ya wakurugenzi pamoja na halmashauri ya jiji na mlezi wa timu hii ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda na mtangulizi wake Comrade CPA Amos Makalla.
Mashabiki wa Pamba Jiji watarajie nini? Kumbuke ligi kuu imekuwa na ushindani mkubwa kwa msimu huu.
Mimi nasema kwamba matumaini makubwa, na mpaka kuja kufikia event ya leo, mimi naamini kabisa kwamba watu wataiona timu yao na timu sio ya kuibeza. Ninaamini wamefanya maandalizi mazuri, tumeangalia pre-season yao ilikuwa ni nzuri, na leo mpaka kuja kufikia hatua ya kwamba kucheza mechi ya kimataifa, ni mechi ya kwanza ya kimataifa baada ya miaka mingi sana Pamba kucheza katika uwanja wake wa nyumbani CCM Kirumba. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Pamba ipo tayari na nina imani kabisa kwamba Pamba iko tayari kwa ajili ya mechi ya leo.